Picha letu la leo linaanza hapa na mwanadada wa kuitwa Ese. Yuko analia akisema kwamba haamini alichokiona. Anaongea na dada yake, wakati huo simu ikamponyoka. Muda huo huo akapata ajali mbaya sana ya gari. Sasa mwanadada hapa huyu anaitwa Vera. Vera ni dada yake na Ese. Yuko hospitalini hapa, anamuuliza daktari hali ya dada yake ipoje. Daktari akamwambia tuombe Mungu maana ameumia sana kichwani, hali yake si nzuri kabisa. Tunakuja upande wa pili, huyu jamaa anaitwa Toby na huyu mwanamke pembeni hapa anaitwa Sofia. Sasa huyu Toby ni mume halali kabisa wa Ese, yule mwanamke ambaye amepata ajali. Sasa huyu jamaa anamfokea na kumwambia Sofia kwa nini ameposti picha zao mtandaoni. Sasa picha ambazo huyu bibie mchepuko ameposti ni za mahaba na kupelekea mpaka mke wake kuziona mtandaoni. Kwa hiyo sababu ya ajali ambayo imetokea kule kwa yule mwanamke ni baada ya kuona picha za kimahaba za mwanaume wake. Wakati huo huo akapokea simu kutoka kwa shemeji yake ikimwambia kwamba afanye haraka sana aelekee hospitalini maana mkewe amepata ajali mbaya sana. Basi jamaa huyu akamwaga mchepuko wake kwa haraka sana na kuelekea hospitalini. Toby alipofika hospitalini akamuuliza shemeji yake, daktari kasemaje, mke wangu ataamka au hataamka? Swali hili lilimshangaza sana Vera. Yaani huyu jamaa hamwazi kabisa mke wake, ina maana anahisi kwamba mke wake atakufa na hataamka tena. Basi huyu jamaa akawa anajitetea na kusema kwamba namjali mke wangu sana, nimeuliza tu daktari amesemaje, mke wangu ni wa muhimu sana kwangu, kwa hiyo mimi ni vibaya kuuliza kama ataamka au hataamka kweli, usio unapenda kunijaji shame. Basi huyu bibia akamwambia kuna kitu nataka niongee na wewe, twende kwenye mgahawa huko nje, kitu muhimu sana. Basi wawili hao wakaketi na kuongea. Huyu bibie akamwambia Toby, dada yangu aliongea na mimi kwenye simu akaniambia kuna kitu ambacho amekiona kimemshangaza na alikuwa analia. Je, unafahamu chochote? Huyu jamaa akamwambia kwamba yeye hafahamu chochote kwa sababu si yeye ambaye amepigiwa simu. Yeye huyu bibie ndo anatakiwa ajue kwa sababu yeye ndiye mtu wa mwisho kuongea na dada yake Ese. Lakini kuhusu swala yeye kujua mke wake alikuwa anasumbuliwa na nini, kitu gani kilimshangaza na kumuumiza, hajui kabisa. Wamerudi katika chumba cha mgonjwa sasa. Huyu jamaa akamwambia shemeji yake kwamba anatakiwa aondoke, ana kazi muhimu sana za kufanya. Sasa Vera akawa anashangaa, yaani wewe unamwachaje mke wako yuko katika hali mbaya kama hii? Lakini huyu jamaa akasema ukibaki wewe hapa inatosha, kuna ishu zingine muhimu za kufanya. Kwa hiyo tukae hapa tugandane wote, tukae hapa tuangalie mgonjwa kweli. Basi Vera akawa anasema tu kwamba wewe ni mume wake na wewe ni mtu muhimu sana kwake, anatakiwa akiamka mtu wa kwanza akuone wewe, alafu wewe unataka kuondoka. Basi huyu jamaa akasema ni kitu muhimu na hela inatakiwa itafutwe. Basi huyu jamaa akaondoka zake. Toby moja kwa moja akaelekea mpaka kwa mchepuko wake, anamwambia kwamba tuombe tu Mungu mke wangu apone, maana akifa nitabaki kuwa na hatia maisha yangu yote. Sasa wanajua kabisa kwamba chanzo cha mkewe huyu jamaa kupata ajali ni baada ya kuona picha za mahaba za hawa wawili. Kwa hiyo mke wake alipata mshtuko wa kugundua kwamba mume wake anamsaliti. Sasa huyu bibi akamwambia sio makosa yako, sio wewe uliyesababisha ajali, ni uzembe wake mwenyewe kajisababishia ajali, wewe huhusiki kabisa katika hilo. Sofia akamwambia Toby anatakiwa afanye maamuzi mapema kabisa, amwache mke wake au asubiri mke wake afe ndo atamuoa, maana amekuwa mchepuko kwa muda mrefu sana. Toby yeye akawa tu anamwambia wasubiri waone kama mke wake atakufa basi atamuoa huyu mchepuko, na kama hatakufa wanatakiwa wawe wavumilivu, ndio itajulikana mahusiano yao yataishia wapi. Majibu haya yalimkera sana bibie Sofia. Toby akiwa kitandani na mchepuko wake akapokea simu kutoka kwa shemeji yake ikimwambia kwamba mke wake ameamka, hivyo haraka aende hospitalini.
Sofia yuko anaongea na rafiki yake wa karibu sana. Sasa huyu bibie rafiki wa Sofia anamshauri kwamba Sofia aachane tu na mume wa mtu kwa sababu huyo mwanaume anampotezea muda tu. Tatizo la Sofia ni sikio la kufa. Anampenda sana Toby. Ni muda mrefu sana amekuwa nafasi ya mchepuko. Alikuwa na mahusiano na Toby kwa muda mrefu sana na akamtafutia kazi, akamtengenezea maisha mazuri, lakini Toby alipopata mwanamke mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Sofia, akaamua kumuoa huyo mke wake ambaye ni wa sasa hivi aliyepata ajali. Kwa hiyo huyu jamaa Toby yeye yuko after money tu. Basi bibia huyu yuko analalamika tu kwa rafiki yake namna ambavyo Toby atamuweka kama mchepuko mpaka lini. Huyu rafiki akawa tu anamwambia, wewe cha kufanya usimpigie simu, usimtumie meseji, maana huyu mwanaume hakupendi, anampenda mke wake tu. Sasa Ese ametoka hospitalini, lakini baada ya kupata ajali imeharibu sana kichwa chake, kwa hiyo hana kumbukumbu kabisa. Wako wanakula hapa chakula. Sasa Ese akamuuliza mume wake, mbona wakati nimeamka sikukukuta pamoja na mimi hospitalini? Basi huyu jamaa akasema kwamba alibanwa tuna kazi na vitu kama hivyo, na akamwomba msamaha mke wake amuelewe katika hilo. Toby alipotoka kwa mke wake akaja kwa mchepuko wake na akamwambia kwamba huyu mchepuko aendelee kuvumilia kwa sababu mke wake hayuko katika hali nzuri kwa sasa. Kwa hiyo hawezi kumwacha mke wake mpaka mke wake apate kukaa sawa. Sasa huyu bibie kwa sababu anampenda sana Toby akamuelewa, kwa hiyo anaendelea kuvumilia na ni muda mrefu sasa anakaa katika nafasi ya mchepuko. Ese yuko na dada yake Vera. Sasa Vera anamwambia Ese, mara ya mwisho ulinipigia na ulikuwa unataka kuniambia kitu, lakini sielewi ni kitu gani hicho ambacho ulikuwa unataka kuniambia. Lakini huyu bibie hana kumbukumbu kabisa, na akamuuliza ilikuweje? Basi huyu ndugu yake akawa tu anamwambia kwamba ulikuwa unalia sana na sielewi kwa nini ulikuwa unalia. Mpaka sasa hivi naumiza sana kichwa changu kujiuliza ni kitu gani kilikuwa kinakuliza. Basi Ese akamwambia ndugu yake, basi kwa kuwa nilikuwa nalia, basi itakuwa nilimwambia hadi mume wangu, maana kila kitu huwa anamwambia mume wangu. Basi bibia huyu akajiambia kwamba lazima amuulize mume wake ni kitu gani kilikuwa kinamsumbua sana mpaka kumliza kabla ya kupata ajali. Toby amemtoa mke wake outing. Sasa wako hapa wanapata chakula. Bibie akamuuliza mume wake, nimeongea na ndugu yangu na akaniambia kwamba mara ya mwisho nilikuwa nalia sana huku nikiwa nalalamika kwamba kuna kitu nimekiona kimenishangaza sana. Je, nilikupigia simu labda nikakwambia ni kitu gani kilikuwa kinanisumbua? Lakini huyu jamaa akakataa kata kata na kusema kwamba yeye hajui chochote, wala hakumpigia simu na wala hakuongea naye hiyo siku ambayo mke wake amepata ajali. Wakati huo huo huyu jamaa akapokea simu kutoka kwa mchepuko wake, ikabidi aende pembeni kuongea na mchepuko. Huyu mchepuko anamwambia Toby kwamba anamuhitaji kwa sasa, hayuko sawa, hajisikii vizuri. Toby anamwambia si uende hospitalini, kwani mimi ni daktari, niko na mke wangu, unaniharibia. Sasa huyu bibi akawa anamwambia ninakuhitaji, njoo haraka, niko na shida na wewe. Huyu jamaa akamwambia mimi siwezi kuja huko, usinipigie simu, unaniharibia, niko na mke wangu. Mkewe akaja akamuuliza shida nini mume wangu? Basi huyu jamaa akabadilisha gia muda huo huo, akasema bosi, usijali bosi, nitakuletea hiyo project kesho na mapema kabisa nakuletea, huku anazuga. Sasa huyu bibie hapa akawa hajaelewa chochote. Ese yuko analalamika, anamuuliza mume wake, mbona umetoa milioni 2 kwenye akaunti yetu ya benki, pesa yote hii umepeleka wapi? Basi huyu jamaa akawa hajibu majibu ya kueleweka. Niwakumbushe kwamba huyu mwanamke ana uchumi mkubwa na ana uwezo mkubwa kuliko mume wake. Basi hakumpa majibu ya kueleweka kabisa mke wake. Milioni 2 alizozitoa siku hii ya leo amezipeleka wapi? Huku mchepuko yuko analia sana kwa uchungu, amepima ujauzito na Imebainika kwamba huyu bibie ni mjamzito, hivyo amepata mimba ya mume wa mtu. Anamweleza rafiki yake, amempigia simu sana Toby aje basi nyumbani, anajisikia vibaya, alikuwa anataka tu kumpa taarifa kwamba yeye ni mjamzito, lakini Toby hajaja kabisa, yuko na mkewe. Sasa huyu rafiki akamwambia, sasa hii mimba unaipeleka wapi? Si bora uitoe tu. Sofia akakataa kata kata na kusema kwamba hawezi kutoa ujauzito, kitu ambacho hawezi kufanya kabisa. Sasa huyu bibi akawa anamwambia kabisa, yani utajifunga maisha yako yote kwa sababu huyo Toby hakupendi na hawezi kumwacha mke wake na akawa na wewe. Ni bora ufanye maamuzi mapema. Ukibaki na huo ujauzito ataendelea kukutumia wewe kama mchepuko wake maisha yake yote. Ni bora ufungue macho yako rafiki yangu, toa huo ujauzito na uendelee na maisha yako. Sofia akagoma kata kata, akasema kwamba hawezi kutoa ujauzito. Sasa siku nyingine tena Toby amemtoa auti mwanamke wake huyu mkewe. Wamefika katika huu mgahawa, huyu mhudumu akamwambia Toby kwamba mwanamke wako huyu mpya ni mrembo, sio kama yule mwanamke wako mwingine. Sasa hili tukio likamshangaza sana. Esi, ni mwanamke gani mwingine ambaye mume wake huwa anakujaga naye katika huu mgahawa? Basi huyu jamaa akapanic kweli kweli, yani akasema, wewe unaongea nini? Unaongea vitu gani hapa? Hebu toka! Yani hii sehemu ishaniboa tayari, huduma zao ni za hovyo. Huyu msichana amechanganyikiwa nini? Basi akamwambia mke wake waondoke haraka katika huu mgahawa. Sasa Ese akawa hana amani kabisa, akamwambia mume wake siwezi kwenda kokote. Baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa yule mhudumu, alikuwa anamaanisha nini? Huyu jamaa akawa anamwambia tu mke wake wala asiwaze, yule mhudumu atakuwa amechanganyikiwa, hana akili timamu. Huyu bibi akasema hapana, hataki kwenda kokote, anataka kubaki, alifresh akili yake, maana haelewi kabisa yule mwanamke alikuwa anaongea nini, hana amani. Hivyo huyu jamaa aondoke na amwache peke yake. Ese akarudi ndani kwenye huu mgahawa, akamfuata huyu mhudumu na akamwambia kwamba anahitaji kujua kila kitu, ni mwanamke gani ambaye mume wake huwa anakujaga naye hapa katika huu mgahawa, na akamwambia kabisa atampa shilingi 40,000 akimwambia taarifa zote ambazo yeye anazitaka. Huyu mhudumu akaanza kutiririka na akasema kwamba mwanaume wako huwa anakujaga hapa na mwanamke mnene mnene hivi, alafu huyu mwanamke sijui ni mwanamke wa namna gani, hata huyo mume wako kweli katika kuchiti na chiti na mwanamke kama yule, mwanamke ambaye ana kauli mbaya, ana dharau, hata sielewi kwa nini amekuwa na mwanamke wa namna hiyo. Huyu mhudumu anamsimulia kwamba kuna siku alienda kupeleka kinywaji kwa hawa wawili. Sasa wakati huo huyu bibie Sofia akamwambia huyu mhudumu kwa nini anamwekea waini katika glasi ambayo sio ya waini. Sasa huyu mhudumu akasema glasi ndio hizo zilizopo. Huyu jamaa pembeni hapa Toby akawa anamwambia huyu mhudumu kwamba huyu mwanamke wangu anajaribu tu kukuelekeza. Sasa huyu Sofia ni mtu ambaye mwenye hasira kweli kweli, akachukua hiyo waini na kumwagia huyu mhudumu. Huyu mhudumu anaendelea kuongea kwamba kuna siku zingine pia Toby na huyo mwanamke wake huo wanakuja katika huu mgahawa wanaanza kumtukana. Yaani katika huu mgahawa huwa anakuja mara kwa mara. Sasa ameshangaa sasa leo alipokuja na huyu mke wake na alipomuona kwamba huyu mwanamke amevaa pete na Toby naye amevaa pete, akajua kabisa kwamba hawa ni mke na mume, na yule mwanamke aliyekuwa anakuja naye ni mchepuko. Kwa hiyo aliongea yale maneno kwa makusudi kabisa kwa ajili tu ya kuchafua hali ya hewa na kumharibia Toby. Toby akaenda moja kwa moja mpaka kwa mchepuko wake akimtuhumu kwamba amemtuma yule mhudumu kwa ajili ya kumharibia ndoa yake, na akamwambia amefika mwisho, hawezi kuendelea tena na mahusiano na huyu mchepuko, atabaki kuwa Na mke wake. Sasa ishu ni hivi, huyu mwanamke hapa alimtafutiaga kazi ya kwanza kabisa huyu jamaa na kumpa madili mbalimbali na kuanza kusimama vizuri kiuchumi. Lakini huyu jamaa aliposimama kiuchumi akaja kukutana na mke wake wa sasa Ese, na Ese ana pesa nyingi sana, akampa madili makubwa zaidi ya huyu mchepuko wake, akaamua amuoe kabisa Ese na kumfanya huyu mwanamke kama mchepuko. Kwa hiyo anamwambia asante sana kwa msaada ulionipaga, lakini kwa sasa hivi naomba nibaki na mke wangu, maana tunapoelekea utaniharibia kabisa maisha yangu na mke wangu. Kwa hiyo haya mahusiano yamefika mwisho. Huyu mchepuko aliumia sana na akamwambia, umenipotezea muda wangu, umeniumiza hisia zangu, nimejitoa sana kwako, umenipotezea muda sana we mwanaume, alafu unataka tu kuniacha sasa hivi eh? Jamaa akaa anamwambia mchepuko wake amsamehe tu. Hata hivyo walipeana penzi na wakaenjoy. Huyu jamaa wa hovyo kweli jamani. Basi ndo hivyo, huyu mwanamke kiutani utani akaachwa hivyo na ujauzito, new single mother in town. Basi japokuwa huyu mwanamke aliumia sana na kulalamika, lakini ndio hivyo, huyu jamaa akamwacha kabisa Sofia. Basi Sofia maskini ya Mungu yuko analia sana kwa uchungu. Aisee, mwanaume hususan wame za watu watakwambia kwamba nitamwacha mke wangu, nivumilie nivumilie. Huo ni uongo, atakupotezea tu muda. Ndivyo ambavyo huyu mwanamke amepotezewa muda na yule Toby. Basi nakuomba sana mtazamaji ubonyeze alama ya subscribe, kipenzi changu, nakuomba sana. Basi tuendelee. Bibie hapa Sofia yuko analalamika tu kwa rafiki yake, inawezekanaje kupotezewa muda, kupotezewa pesa na yule mwanaume Toby? Na akasema ni kitu pekee nilichofaidi na kupata kwa yule mwanaume ni mtoto na kuambulia kuwa single mother. Kweli rafiki yangu yuko anaongea kwa uchungu sana. Shosti Shostito huyu akawa tu anampa moyo, lakini huyu rafiki yake yeye huyu Sofia alikuwa ni sikio la kufa, na unaambiwa sikio la kufa halisikii dawa. Alikuwa anaambiwa kwamba mume wa mtu kaa naye mbali, anakudanganya, hawezi kumwacha mke wake, lakini alikuwa mbishi. Ndo kama hivyo ameambulia ujauzito wa mume wa mtu. Basi rafiki huyu akawa tu anampa moyo rafiki yake. Toby amerudi nyumbani sasa. Mkewe kachaluka kweli kweli, anajua ukweli wote. Anamuuliza mume wake, siku ambayo nimeamka hospitalini ulikuwa wapi? Ulikuwa na mchepuko wako na ulikuwa unanisaliti muda mrefu, ni miaka sasa. Kwa nini umenidanganya? Sema ukweli. Basi huyu jamaa baada ya mke wake kumuuliza sana kwa muda mrefu kwa nini amemsaliti na kwa nini alifanya hayo yote, huyu jamaa akakubali na akasema ni kweli alikosea, alimchiti mke wake, lakini ilikuwa ni zamani. Huyu mkewe akawa anamwambia hapana, sio zamani, wakati mimi niko hospitalini niko napambania maisha yangu, wewe ulikuwa kule kwa mchepuko. Mwanaume wa namna gani? Nimekusaidia, nimekupa dili za kazi wewe, nimekulisha, nimekuvisha, nimekupa makazi ya kukaa, sasa hivi unanifanya mimi sina maana, unaenda unanichiti huko na mchepuko. Basi huyu bibie akamwambia mume wake abebe kila kilicho chake na aondoke. Jamaa huyu alitaka vyote na amekosa vyote. Sasa kule kwa mchepuko kashaharibu, na huku mke wake na pia hamtaki tena, na huyu mwanaume yeye kama yeye hana pesa, anategemea tu wanawake kumsimamisha kiuchumi. Ndio hivyo, huu jamaa amekosa kote kote na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.